Nisikilize.
Anakusikiliza.
Wacha nikufafanulie uelewe.
Fafanua sasa.
Huyu Mwenyezi Mungu, Yesu, Yesu I mean.
Eh, eh,
Yesu alikufa, kuna watu walikuwa wamekufa kitambo, si ndio? Kuna wale wafuasi walikuwa wamekufa kitambo zamani.
eh, eh.
Kiti ikabaki bila watu. Sasa yeye alikufa, ndio watu wakafufuka, kumaanisha generation nyingine imefanya nini?
Oh, eh.
Generation nyingine ikaingia.
Aya, subiri.
A new generation.
Mami subiri.
Ah.
Kumbe kuna watu wakati watu walikufa wote, dunia ikabaki haina watu.
Eh. Of course.
Aha. Unaona huyo mwenye amevaa macho nne? Huyo ni mchungaji Askofu Burule Shemanzi.
Nadili
Subiri kwanza, namalizana na yeye, namalizana na wewe.
yeye ni kivyake.
Nataka kukopesha andiko, nataka kukopesha andiko akwambie wakati watu walikufa dunia mzima, mamake Yesu alikuwa duniani ama hakukuwa? Na kama alikuwa, alikuwa mwanadamu si mwanadamu? Na kwa nini alibaki? 15:54 mwalimu.
Kiti, kiti, saidieni kiti.
Kiti, nimewambia viti VJ. Sasa hao ndio
Nimetembea,
nimetembea
kote kote,
nimezunguka
kote kote.
hakuna na hata kuwepo. Hao ndio waimba kwaya. Anasema ametembea kwa mahospitali Isili, masokoni, hajaona mwanaume isipokuwa ni Yesu pekee. So mwalimu,
14 ngapi mwalimu?
mwalimu nisomee 15 15 34
Ndio. 15. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi.
kama mpe brother, umeniambia tutumie akili, sawa?
Ndio, tutumie akili,
Paulo anatuambia tutumie nini?
akili
Asanti. Hapa Paulo ametuambia Yesu ni Mungu, sawa?
kweli
Paulo anatuambia ameona yule aliyefanywa mdogo hata kuliko nani?
kuliko malaika.
Ambaye ni nani?
Yesu.
Sasa nataka nitumie akili, nataka nijue kati ya mimi Muislamu na wewe Mkristo nani ambaye hana akili, sawa?
Ya. Sawa.
Kuna wakati Mungu alikufa.
Mungu. Yesu alikufa.
Yesu alikufa.
Eh.
Yesu, si umesema ni Mungu?
Yesu, acha nikuelezee.
Maelezo yapeleke polisi.
Buda boss. The thing is you are an outsider crying more than the believer.
Ah, sawa, wacha nikusikilize.
Tulia, nikuelezee. Yesu alikuwa mbinguni kabla hata dunia haijaumbwa. Sawa.
Ndio.
Sasa alipokuwa mbinguni kukatokea kazi ya kuokoa binadamu.
Ndio.
There was no one to humble himself out of humility to come and save humanity.
Oh. Eh. Eh. Ndio.
Jesus took it upon himself, ndio maana akawa mdogo chini ya malaika.
Ehe. Safi.
Unanielewa?
Na kusikiliza kwa makini.
Akaamua kufa kwa ajili ya dhambi ya nini? Ya binadamu.
Zetu wote.
Alafu wewe mwenye mweusi kama makaa, dini ya Waarabu, an outsider crying more than the believer.
Ngoja hapo. Subiri. Wewe. Bwana we. Si tumesema tutumie akili. Maiki usikimbie, chukua maiki. Wewe umesema kuna wakati Mungu alikuwa mbinguni, sawa?
Nimeishika. Sawa.
Alipokaa mbinguni akaona duniani wanadamu wanakosea, sawa?
Wamekosea.
Wamekosea.
Eh.
Huyo Mungu akateremka kwenye tumbo la Mariamu, sawa?
Sawa.
Mariamu alikuwa mwanadamu, si mwanadamu?
Mwanadamu.
Asanti. Ng'ombe ikizaa inazaa nini?
Buda boss, acha kutumia akili kijinga.
Ah, brother, wote tutumie akili. Unajua ulichokikosea?
These are spiritual matters.
Subiri.
These are not physical matters.
Umeniambia hivi.
The thing is, Buda boss, what's your level of education?
Brother. Brother.
If I may get you clearly, because I might be dealing with a mediocre.
Nisikilize bwana. Mimi nimesoma. Usitake kujua elimu yangu imefika wapi. Ukitaka kujua mahali penye elimu yangu ilifika, wacha tumalize na hii.
I don't want to deal with a mediocre.
Sikiliza. Ng'ombe ikizaa inazaa nini?
Buda boss, ng'ombe huzaa ndama.
Inazaa ndama.
Eh.
Na nyoka ikizaa
Nyoka, mtoto wa nyoka nyoka, wote wajua.
ni nyoka. Okay, sawa. Mariamu ni mwanadamu, si mwanadamu?
Mwanadamu.
Mwanadamu yote anapozaa anazaa nini?
Kwani Yesu alizaliwa kwa kufumuliwa? Mamake hakufumuliwa.
Waislamu bwana, kuna vitu zingine hata si mashindano. Mbona hapa nyoka inapozaa inazaa nyoka?
Kwani ng'ombe ikizaa ng'ombe, ng'ombe anafumuliwa na ng'ombe mwingine anazaa ng'ombe.
Ng'ombe ikizaa inazaa ng'ombe. Mariamu alikuwa mwanadamu, si mwanadamu? Oh, safi.
Nyoka anafumuliwa na nyoka mwenzake anazaa nyoka.
Safi.
Mariamu alifumuliwa na nani?
Ah, Mariamu alifunguliwa na nani?
Eh.
Swali langu ni Mariamu ni mwanadamu, si mwanadamu?
Mwanadamu.
Nimekuuliza hivi, Mwanadamu yote anapozaa uzaa nini?
Yesu kazaliwa na miujiza bana.
Kuzaliwa na miujiza si shida yangu. Mimi nimeuliza mwanadamu yoyote anapozaa uzaa nini?
Akizaa kwa kufumuliwa anazaa mwanadamu.
Anazaa mwanadamu.
Akizaa kwa kufumuliwa.
Anazaa mwanadamu. Anazaa. Mpe maiki. Mpe maiki. Mwalimu Yohana.
Ndio.
Wewe. Yohana 2 mstari wa 4. Ndio.
Yesu akamwambia, mama.
Rudia tena.
Yesu akamwambia Mama.
Nini? Mpe. Yesu kamwita nani?
Endelea na hiyo verse.
Tutaendelea.
Don't read out of context.
Tutaendelea.
That's why I asked you, what's your level of education?
Brother, wewe umesema umenya
Maliza hiyo statement. Yesu akasema mama.
Ngoja mwalimu. Huyu jamaa ameniambia tutumie akili. Mimi nikasema nataka nitumie akili. Yesu kamwita nani? Mpe.
Maliza sentence. We cannot be jumping out of context.
Haya, tumalize sentensi. Haya, tumalize sentensi. Mwalimu endelea.
Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe?
Nini? Mama. Safi.
Saa yangu haijawadia.
Teremka.
Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni.
Safi. Ndio. Endelea.
Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha,
Ndio. Safi. Safi. Endelea.
kila mmoja
Mwalimu, umeanzia 2:4 sawa?
ndio. Ndio.
Hebu anzia 2:2 hapo hapo kwenye harusi tunataka mpunga.
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
Mpe. Mungu wako Yesu alikuwa amealikwa wapi?
Harusi.
Kumbe Mungu wako sherekea harusi sawa?
Buda boss.
Mpe madam maiki. Mpe madam maiki.
Nimekueleza he came in a human form and he acted as a human.
Mpe maiki madam. Kwenye harusi wanaleta pilau, anaambia bwana, mmesahau kuleta ndizi na pilipili. Alafu na juisi ile ya watermelon. Unajua ukipiga pilau na juisi inakuwa tamu. Alafu wamepiga na nyama ngamia, mzee, unaonaje hapo? Raha. Asante. Hapo bwana anataka kutuambia Mungu wake naye kakaa mbinguni akaona huko hakutatosha, akateremka duniani kusherehekea nini? Inaingia akilini. Ndio andiko nikasema tumieni akili ambavyo kutumiwa. Mpe madamu. Hapo mtaondoka mmoja mmoja. Mami, habari gani?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Salama.
Nikumbushe jina, unaitwa nani unakubali?
Naitwa Sara.
Sara. Wa kanisa gani?
Winners Chapel.
Winners Chapel. Asante. Swali?
Swali ni harusi haina shida.
Harusi haina shida. Sawa.
Hata mashehe wanahudumia harusi.
Mashehe mpe huyo. Nehemia 12:40.
12:40 inasema hivi, ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani kwa Mungu, na mimi na nusu ya mashehe pamoja nami.
Safi. Ehe. Safi. Ndio. Mpe. Kumbe mashehe ndio wanahudhuria kwenye nini?
Anacheka nini?
Furaha kweli kweli.
Hii ni Bible gani nasoma?
Hii Bible mpe. Mpe mwenyewe. Mpe mwalimu wa Bible mwenyewe kaangalie. Na huyu madam, sikiliza.
Sasa
Si kanisani watu tunakula muziki.
Eh? Ameulizwa aje?
Si ndio? Nataka tuimbe nawe kidogo.
Mambo ya mashehe sijui kuhudhuria harusi, hata sijasikia vizuri.
Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Baba.
Sasa amesomewa Biblia akashtuka.
Siku hiyo inakuja,
hiyo itakuja
kila mtu atatoa ushuhuda wake mwenyewe Mbele za Mungu siku hiyo inakuja.
wake mwenyewe.
Ndi mpe maiki 8:21.
Basi akawaambia tena, mimi naondoka.
Ndiyo. Mpe maiki mami. Na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Baba, siku hiyo inakuja. Sawa?
Yeah.
Na Yesu anasema yeye anafanya nini?
Naondoka.
Alishatoka, hayuko sawa, lakini kwa dini unakuwa umefungwa.
Lakini ngoja.
Ah, nimengoja.
Unajua Yesu ni kama mtume.
Ah,
Yesu ni kama Muhammad.
Yesu ni kama oh, ndiyo, nishakubaliana na wewe.
Muhammad. Kumbuka hivyo.
Ndiyo, Yesu ni kama Muhammad, ni mtume.
Ni mtume. Anaweza enda popote.
Sikiliza, huyu bwana ametuambia Yesu alikaa mbinguni akaona wanadamu wanakosea, akaja akakaa kwa tumbo ya Mariamu, akakuja akazaliwa ili atubebee nini?
Wacha nikosoe hapo kidogo.
Asanti.
Ni hivi. Yesu ni mtume wa Mungu. Yesu kupatikana kwake ilikuwa miujiza.
Safi
Mariamu alikuwa bikira, a virgin.
kweli, ndiyo.
Akaletewa ndoto akaambiwa utabeba mimba, itakuwa mimba ya miujiza.
Ndiyo, safi.
Akajifungua huyo Yesu. Maanisha Yesu hana baba. Unasikia? Ni ile miracle, a miracle child. Ni kama angel.
Ati nini?
Yesu ni miracle child, kwa ufupi ni kama angel.
Safi.
Anaweza tembea popote.
Ati Yesu ni kama nani?
Miracle child.
Ambaye ni malaika.
Ni malaika.
Tumesema angel.
Sorry?
Tumesema angel.
Ni kama angel basi.
Angel kwa Kiswahili maana yake nini?
Malaika basi.
Malaika mpe. Timotheo wa kwanza 2:5.
Timotheo wa kwanza 2:5.
2:5. Brother, usimpe klasi nyuma.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Subiri. Mpe. Kwa sababu nani?
Mungu ni mmoja.
Mpe.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Ndiyo. Mpe. Kwa sababu Mungu ni mmoja na kuna yule anatupatanisha kati ya sisi wana na Mungu ni mmoja, sawa?
Ehe.
Mpamalize.
Kati ya mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu, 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 Kristo Yesu.
Ndiyo. Nani? Ati rudia tena, rudia mara mwisho, maliza. Mpe.
Ni hivyo.
Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, nimeona.
Ndivyo nilikuwa nakwambia. Umeona? Hivyo.
Kumbe Yesu anatupatanisha kati ya sisi wanadamu na Mungu.
Eh. Ni kama angel. Yeah.
Mwanadamu Kristo nani?
Yesu.
Kumbe Yesu ni mwanadamu, sawa?
Like an angel.
Ah, Yesu
Muhammad si ni mwanadamu tu.
ndiyo.
Bado ni angel.
Ah, hiyo sijapata.
Yaani mtume Muhammad.
Ndiyo. Sasa hii hebu nisaidie na hili mami, nisaidie na hili.
Sasa Yesu ni mtume pia. Umenielewa?
Hebu nipe andiko kwenye Biblia ambalo linasema Yesu ni angel.
Nimekupa mfano. Fika pale tutafafanua zaidi.
Aha.
Tutafafanua zaidi.
Lakini andiko linasema mwanadamu Kristo nani?
Ni Yesu.
Ah, kumbe Yesu alikuwa mwanadamu, sawa?
Aha.
Hakuwa malaika, sawa?
Aha. Na sasa nikuulizaje?
Ni saa 11:30.
Ngoja, Muhammad ni nani?
Muhammad ni nani? Muhammad ni nani?
Kwa dini yenu Muhammad. Kwa dini yenu.
Yaani unauliza Muhammad ni nani? Na kufafanulia.
Nifafanulie. Nifafanulie.
Mami, ushaienda polisi?
Hapana, wewe nifafanulie.
Subiri kwanza, nakuja na kufafanulia.
Go straight to the point.
Ni kabisa. Yesu amefundisha kwa mfano.
Ah.
Ushaienda polisi, siku yote ukauliza tear gas wakwambia imeisha.
Aha. It's uncomplicated. Wewe enda straight to the point.
Not complicated. Kuna siku ushaenda polisi ukauliza tear gas wakwambia imeisha.
Sijaiuliza, no, I don't know.
Hujauliza mpe 48:29 Muhammad.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye.
Ndio, ndio. Mpe. Muhammad ni nani?
Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mtume.
Wa Mwenyezi Mungu.
Mpe. Ina 43 Luka.
4 43 Luka inasema kitabu kisichokuwa na bismillahi wala a'udhu billah.
Ndiyo.
4:41 nimefika mwalimu, inasema
4:43, 41 sijasema.
43 Akamwambia, imenipasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo nalitumwa.
Ndiyo. Ndiyo. Safi. Ndiyo. Ndiyo. Pe. Yesu anasema ni mtume, ni kama Muhammad.
Yesu ni mtume. Sasa ni kama Muhammad. Exactly.
Exactly. Exactly. Yaani mami we mzuri hivi, unaweza mami niangalie,
Angalia.
tumeshakubaliana Yesu si Mungu. Yesu sawa na Muhammad, sawa?
Ni hivyo.
Wote walikuwa wanadamu, sawa?
Ehe.
Wote walikuwa manabii, sawa?
Ehe.
Narudi tena kwako.
Aha.
Rais Ruto ulimpigia, watu walimpigia kura, na Sakaja alipigiwa kura.
Alipigiwa. Alipigiwa.
Na gavana Kakamega alipigiwa kura.
Alipigiwa.
Wote walipigiwa kura, sawa?
Lakini Yesu hakupigiwa kura.
Ngoja kwanza, ngoja, nitakuja kwa mfano.
Yesu hakupigiwa kura.
Yesu amefundisha kwa mfano, sawa?
Okay.
Sasa nataka nikutofautishie kati ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Bwana Yesu.
Ah,
Nataka nikupe tofauti yao, sawa?
sawa, nasikiliza.
Au unanisikiliza? Unanisikiliza?
Nasikiliza.
Yaani umambii mzuri huyu. Mpe maiki 21:107 mchuzi.
Quran 21 mia na ngapi mwalimu?
107 mchuzi yake.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo, endelea.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Ehe, ndiyo. Endelea. Ndiyo.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu
Ndiyo. Ndiyo. Kwa wote. Mpe.
Na Yesu.
Oh, kumbe Nabii Muhammad katumwa kwa watu wote, sawa?
Aha.
Wewe ni mtu,
Katuma kwa watu wote.
ndiyo.
Lakini hawajafafanua.
Wewe ni mtu. Hawajafafanua, hawajafafanua.
Ah. Ah.
Sasa angalia vile ufafanuzi inakuja.
Nifafanulie.
Mpe 13:23 Matendo ya Mitume.
13 13 baba
13:23 Matendo ya Mitume.
23 inasema
Anataka tufanye ufafanuzi.
hivi kama ilivyoandikwa, katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Ndiyo. Safi. Safi. Ndiyo. Yeah. Yani nani kama mpe. Kumbe Mungu aliahidi Waisraeli, sawa? Kuwaletea nani?
Na si unaona Israel most of majority ni Christian.
Waisraeli.
Oh, majority ni Christian.
Safi, sikatai, nakubaliana na wewe.
Ah. Ah.
Kumbe Yesu, Mungu aliahidi Waisraeli kuwaletea mwokozi, sawa?
Jina lake.
Tuko pamoja?
Ehe.
Kumbe Yesu katuma kwa wana wa
Wote. Wana Israeli, I mean.
Wana wa Israeli.
Aha.
Na wewe ni Mwisraeli?
Na si Israel ni Christian.
Wewe ni Mwisraeli?
Yes, mimi ni Mwisraeli.
Wewe ni Mwisraeli?
I am an Israel.
Wewe ni Mwisraeli?
Ndio.
Mami, uko sawa?
Niko sawa.
Mami, uko sawa?
Niko sawa. Niko sawa.
Mpe 7:12 Yoshua.
7.
Mami, hebu chukua kwanza maiki mwalimu, ukitafuta Yoshua 7:12. Mami, tumekubaliana wewe ni Mwisraeli,
Ongea na wanaume.
Mimi ni Mwisraeli.
mimi ni Mkenya, nimezaliwa pa Western, mimi mwenyewe ni Mluya.
Mimi ni Ehe. Aha.
Israel sijaifika.
Aha.
Sawa?
Aha.
Umesema ni Mwisraeli.
Israel, unajua maana ya Israel?
Ngoja kwanza, ngoja, maana Israeli tutakuja.
Acha nikufafanulie kwanza. Ngoja nikufafanulie.
Ngoja kwanza, wewe unakubali wewe ni Mwisraeli?
Kwa kulingana na roho ya Mwenyezi Mungu mimi ni
Wewe ni Mwisraeli kiroho, kimwili.
Unaongea na kuhusu dini.
Haya, mpe asome.
Inasema ndiposa wana wa Israeli,
Safi, mpe. Unakubaliana na hilo?
Mnajiangushaga sana.
Tutaendelea, mpe kwanza.
ndiposa wana wa Israeli
Mpe.
Kuna kiti hapo.
Aha.
Wewe Umesema ni Mwisraeli kiroho.
Kiroho. Ah.
Ndipo wana wa ukiwa miongoni mwao.
Israeli. Hata ukienda Israel kuna Tom, kuna Tom.
Safi, ukiwa miongoni mwao.
Aha.
Aha.
Mm.
Aha.
Mhm.
Aha. Aha. Yaani umami, madam mzuri. Mami, kanisani una cheo gani kwanza? Kanisani una cheo gani? Ha?
Asha, Asha.
Asha.
Mm.
Yaani wewe upande wa pesa ndio unashikilia.
Hapana, Asha, ushering kuonyesha watu mahali pa kukaa.
Pakukaa.
Eh, kwa direct.
Yaani nikikuja unanionyesha nikae hapa, sawa?
Eh.
Kwa sababu wana wa Israeli wanakiingia kwenye kanisa, unaambia kaa hapa, sawa?
Eh. Aha. Yes.
Ndiposa wana wa
Mhm. Waisraeli.
ukiwa miongoni mwao mpe.
Aha.
Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao.
Ndio. Mpe. Kumbe mami, kwa sababu wewe ni mwana wa Israeli, huwezi simama mbele ya maadui zako, kweli?
Mhm. Aha. Kabisa.
Aya, mpe. Mpe sasa, hii ingine usikimbie.
Vizogo zao, vizogo adui zao, kwa sababu
Ndio. Safi. Kwa sababu nini?
Kwa sababu wamelaaniwa.
Wana wa Israeli Mpe. Utacheka sana.
Hakuna andiko kama hilo.
Utacheka sana.
Hakuna andiko kama hilo.
Utacheka sana.
Hakuna andiko kama hilo.
Mami, nakwambia hii utacheka sana. Alafu mimi niangalie.
Hakuna andiko.
Niangalie mimi hapa.
Nakuangalia.
Niangalie. Niangalie vizuri na unyamaze kidogo. Unaona hapa kuna watu wengi, watu wengi wako. Mami, mwalimu, funika vitabu. Mami, niangalie mimi. Niangalie vizuri. Subiri kwanza. Ama nikupe nafasi mwanze kucheka. Hebu niangalie mimi. Hapa tuko na watu wengi wako live TikTok. Hapa kuna watu wako YouTube live. Hapa kuna watu wako Facebook tena live. Kama ile andiko nasema haliko ndani ya Biblia, niko tayari kupelekwa kotini nishtakiwe na nifungwe. Nimemaliza. Mami, tatizo mnaloambiwa ndani ya kanisa, mnasomewa 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu hakutuma mwana ulimwengu bali aokoe ulimwengu. Tufunike macho tuombee andiko. Baba, tunakuja mbele zako tukisema ya kwamba uilinde hii Biblia, ulinde watakatifu wako, ushukishe roho yako, na usiku wa leo Bwana nitakuja kutembelea waja wako, na usiku wa leo wale ambao hawajapata mimba wabebe mikono juu, wale ambao hawapati mimba wanabebe mikono juu.
Hatuombangi hivyo.
Oh, hamuombangi hivyo.
Hatuombangi hivyo. Hatujawahi omba hivyo.
Hamjaiomba hivyo. Sasa nyinyi mnadanganywa na maandiko mawili, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Hiyo tu.
Haya, nisikilize.
Mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haleluya, praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Sawa, sawa.
Haleluya. Kanisa imeshaisha.
Ndugu, nisikilize basi.
Anakusikiliza.
Tumeongea upande wa Israeli sasa kitabu, si ndio?
Ndio.
Wajaribu kuniconfuse kidogo, si ndio?
Sijajaribu confuse mimi.
Ngoja nami nikuelezee.
Haya, nieleze.
Unaona Israel ukienda kule ni Arabs, okay?
Ndio.
Majority ni Arabs. But ngoja nisikilize.
Haya.
Kuna wale wenye Wayahudi, wale wenye Wakristo.
Isaka kidogo tu.
Hata kule kuna Tom. Tom,
Abdurrahman. Hebu kidogo hii mkutano pelekeni huko nyuma.
unaona Tom yenye Yesu alizaliwa akafufuka. Ukienda Israel iko kule.
Safi.
Tom, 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 jiwe.
Kumbe Yesu, subiri.
Eh.
Kumbe Yesu alipokufa alifufuka.
Alifufuka.
Unakubali, tunakubaliana.
Si alifufuka?
Yaani huku ushanitoa, unanituma kwingine.
Aha.
Tunakubaliana na wewe, Yesu alipokufa alifufuka.
Baada ya siku 3 alifufuka.
Baada ya siku tatu.
Eh.
Baada ya siku tatu. Unalo andiko?
Yesu alifufuka baada ya siku 3.
Unalo andiko Yesu alifufuka?
Tukienda kwa maandiko tutachukua muda mrefu.
Asafi.
Wewe elewa hivi.
Mimi nielewe hivyo.
Eh.
Nielewe hivi.
Eh, kama Eh.
Sikiliza. Naelewa hivi Biblia.
Eh.
Mpe 15:12 wa Korintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza.
Wa kwanza. Waislamu raha si raha. Raha si raha.
Raha.
Jamaa uko kwenye 6.
10 na ngapi?
Mwalimu, 15:12.
15:12.
Ndio.
Inasema kama ilivyoandikwa, basi ikiwa Kristo anahubiriwa kwamba amefufuka katika wafu.
Ndio. Mpe. Mami, Kristo ndio Yesu.
Yesu ndiye alifufuka. Nimekwambia.
Kristo ndio Yesu.
Na si ndio?
Umetuambia kwamba Kristo kafanyaje?
Sasa amefufuka baada ya siku 3.
Haya, mpe sasa.
Inaendelea kusema, mbona baadhi yenu baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu.
Ndio. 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 Endelea.
Inaendelea kusema ya wafu, lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka.
Safi. Ndio. Ndio. Mpe. Mami, unajua Kiswahili?
Nasikia najua Kiswahili.
Kiama inaposema ya wafu ni wengi, sawa?
Wafu ni wengi na mfu ni mmoja.
Babu yako ako hai? Subiri, babu yako ako hai?
Saidia mama ndio ako hai, lakini ya baba.
Wa baba alikufa na hajafufuka.
Sasa yeye hana hiyo uwezo.
Hana hiyo uwezo.
Lakini Yesu alifufuka kwa niaba ya wengi.
Alifufuka Yesu.
Aha.
Yaani mami, hebu mpatieni juisi.
Nisikilize nikwambie.
Mpeni juisi huyu. Mpeni juisi. Maliza mwalimu andiko.
Inaendelea kusema tena, kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu Ni bure.
Safi. Tena. Safi. Ni nini? Mpe. Mami, tunakubaliana na Biblia. Kama Yesu hakufufuka imani yetu ni bure, sawa? Lakini wanaoamini kwamba Yesu alifufuka imani yao iko sawa, sawa?
Aha.
Sisi ambao Waislamu tunasema Yesu hajafufuka imani yetu ndio ovyo.
Yasema hivyo.
Kwa mujibu wa andiko.
Nyinyi muongelee kuhusu Yesu. Si nyinyi muongelee kuhusu mtume.
Si ndio? Biblia inasema kama Kristo hakufufuka basi imani yenu ni bure.
Aha.
Si nyinyi mnaamini alifufuka?
Sisi tunaamini alifufuka.
Kwa sababu sisi Waislamu hatuamini hakufufuka, imani yetu imekuwa bure kwa mujibu wa Biblia, sawa?
Aha. Kwa mujibu wa Biblia iko bure. Kweli.
Haya, pole pole tu. Ukitaka kushika kuku unarushaka mahindi moja moja. Endelea.
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Naam. Safi. Ndio. Mpe. Mami, Yesu unakubali Yesu kafufuka?
Ndiyo alifufuka.
Alifufuka. Lakini andiko linasema tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo.
Kuna manabii wa uongo.
Kweli.
Katai.
Sasa hatuko kwenye manabii.
Hata nyinyi kwa Waislamu kuna wale wenye ni waongo.
Shukrani jazila.
Kuna wale wenye Nakupa mfano tu.
Ngoja kwanza, tutakuja kwao. Unanipa mfano, lakini tunaendelea.
Aha.
Kumbe kuna watu wanaonekana ni mashahidi wa uongo, sawa?
Aha, wako.
Ambao wanasema Yesu kafanyaje?
Watapeli wako.
Ambao wanasema Yesu kafanya nini?
Hakufufuka.
Sasa wewe unakubali kafufuka?
Yes.
Tarehe gani?
Yesu alifufuka.
Tarehe Tarehe gani?
Hata nikiwa sijazaliwa alifufuka. Alifufuka.
Tarehe gani? Mwezi wa ngapi? Mpe.
Yesu alifufuka.
Mpe sasa, Yesu alifufuka. Endelea mwalimu.
Ikiwa wafu hawafufuliwi, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Ndio. Kristo naye Mpe. Umetuambia babu yako mzaa baba alikufa, sawa?
Aha. Aha. Ndio.
Na kama wafu hawafufuki, subiri, subiri.
Alikufa kimwili. Aha.
Ukikuja kiroho pia nitakuuliza kama uko na roho, utaumia.
Haya, sawa. Sawa.
Kumbe kama wafu hawafufuki, kama babu yako hajafufuka, Kristo naye hajafanya nini?
Hajafufuka. Lakini nisikie.
Mpe endelee, mpe endelee.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu.
Safi. Safi. Ndio.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo
Walio katika wamefanyaje?
wamepotea.
Endelea.
Inaendelea ikisema, kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo wao si mimi wao tu masikini kuliko watu wote.
Safi. Tu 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 kuliko Mpe.
Mami, kama wafu hawajafufuliwa, Yesu naye hajafanyeje?
Aha. Hajafufuka.
Hajafufuka. Na kama Yesu hajafufuka na tuko na imani tunalala tukisema Yesu alifufuka, tuko maskini kuliko watu
Wote. Sasa nisikilize.
Anakusikiliza.
Wacha nikufafanulie uelewe.
Fafanua sasa.
Huyu Mwenyezi Mungu, Yesu I mean. Yesu alikufa, kuna watu walikuwa wamekufa kitambo, si ndio? Kuna wale wafuasi walikuwa wamekufa kitambo zamani. Nchi ikabaki bila watu. Sasa yeye alikufa, ndio watu wakafufuka, kumaanisha generation nyingine imefanya nini?
Oh.
Generation nyingine ikaingia.
Ah, subiri.
A new generation.
Mami subiri. Kumbe kuna watu wakati watu walikufa wote, dunia ikabaki haina watu.
Of course.
Aha. Unaona huyo mwenye amevaa macho nne? Huyo ni mchungaji Askofu Burule Shemanzi.
Nadili mimi na wewe.
Subiri kwanza, namalizana na wewe, namalizana na wewe.
Yeye ni kivyake.
Nataka kukopesha andiko, akwambie wakati watu walikufa dunia mzima, mamake Yesu alikuwa duniani ama hakukuwa? Na kama alikuwa, alikuwa mwanadamu si mwanadamu? Na kwa nini alibaki? Mpaka kopesha andiko.